Naibu wa Rais, Mswahili husema ndau haiwezi didimia kwa maji, isipokuwa maji yaingie ndani ya ndau. Maji iliyoko nje ya ndau hakuna venye inaweza fanya ndau kuingia chini ya maji. Tunasumbua sana, naibu wa rais, ni watu wa mlima huu. Kuna watu ambao wako na ndoto kwamba wanaweza kukutoa mahali uliko wakalie. Mtu ameshindwa na kufuga kuku anataka kufunga ng'ombe. Tungetaka kusema ya kwamba watu wajifunze. Na mimi, naibu wa rais, mimi katika uchaguzi uliopita, gavana ni mama, ni Waiguru. Mwakilishi wa mama ni Gacheri, ni msichana. Mimi senator, mimi ndio mwanaume. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, mimi ni mzee wa mboma. Kwa hivyo nakwambia hapa tuko imara, tutafika mahali, tutasoma maneno ikifika hapa, lakini usiumbishwe na mtu yeyote. Akikwa mwingine naona hao ndio Mwangi Kiunjuri, wengine nimeona akiandika kwa mitandao. Andu aitu no twitikire twenderio ngiti kiumba. Tutige ng'ombe irakoma turumirire mori. Na ni mui mori ni ciaraga ikathuka nyondo ikageirie ngiuma. Naibu wa Rais, tutakaa na wewe. Sisi si wajinga, tunaona umuhimu wako ambao unafanya, ukae hapo, uende umalize term na usonge hata mbele. Tuko na wewe mia kwa mia. Na tuithuĩ tutingitikira kwibinga ta thurari ta mwana, tute kindu turona, guti bindi tuketha matunda rungu rwa mukima twiritwo ati bau nibo maembe marigwa. Hiyo hatutakubali. Na mimi nasema ya kwamba wale ambao wanazunguka, ambao wanajaribu kuingilia uhusiano kati ya naibu wa rais na rais, sisi ndio tuko. Tuliumia sana. Na naibu wa rais, unajua hivyo. Wewe ulikuwa mstari wa mbele hata ukifungwa. Hata mimi nilishikwa. Mimi mwenyewe nasemanga niliona polisi kama karibu 10 na kitu. Wako na sura nzito kama ile uji inapewa wamama maternity, wakitafuta kwangu. Kwa sababu nilikuwa nakufuata na Rais William Samoei Ruto. Hatutaki kuwa mahali ambapo wachache watafanya sisi tufanye uamuzi, tutafuata huyu ama tutafuata huyu. Hiyo hatutakubali kama mlima. Na niseme ya pili nikimalizia. Ukiangalia sehemu zozote zile, na naongea kwa Kiswahili ndio pia ifike mbali. Ukiangalia kwa Waluhya, hakuna mwenye anang'ang'ania kuchukua kiti ya Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate, anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ang'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi mlima ndo tumekuwa wajinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika, kuliko tupige hesabu mwaka wa 2027 ni nini ingine tutapata. Tutaenda sote tunaanza kung'ang'ana mikutano ya suku, tunataka tufike tuchukue kiti ambayo iko na naibu wa rais. Wale wengine wanarusha ndoana katika ziwa kushika wale samaki wengine wamebaki katika ziwa. Ithuĩ no ithuĩ tũrĩatega samaki thamaki iria igĩkabu-inĩ. Ũguo nĩ wega kweli? Kwa hivyo nasema, naibu wa rais, sijaongea kwa muda mrefu na sitaenda zaidi ya hapo, lakini mimi sitakwambia mengi, lakini najua Kirinyaga mahali niliko. Kwa sababu hawa watu walipotuchagua, mimi, wewe na rais, hatukupoteza kura katika polling station yote Kirinyaga hii. Ni kusema tuna wafuasi. Tuko nyuma yako, ukisema tupige kona tutapiga, wewe endelea kushikilia rais, na mwenye ajui aende asome Exodus, kitabu ya Kutoka 17. Inasema kwamba Musa wakati alikuwa na shida, alikuwa anashikiliwa mikono na Aaron na Huri ndio waweze kuwaokoa Wanaisraeli ambao walikuwa na vita na Waamaleki. Leo sisi ndio Waamaleki tutakushika mkono na wewe ushike rais, tuhakikishe ya kwamba Kenya hii tumesonga mbele. Kwa hiyo mengi na machache, ningetaka tusimame na tumpigie makofi, tumlaki na mkaribisha naibu wa rais. Tupige makofi, one.